Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254 na Bonga Tube Media. Kwa hiyo ndani ya Habari 254 na Bonga Tube Media tunakupa vitu ambavyo vinakufaa zaidi. Sasa siku ya leo tunataka kuangazia ligi kuu nchini Kenya maarufu kama KPL, yani Kenya Premier League, ambayo inaongozwa na shirikisho la soka humu nchini ambalo linajulikana kama FKF, yani Football Kenya Federation. Jana kulikuwa na michuano mitatu, lakini mchuano mmoja ukaahirishwa ambapo mvua ilikuwa imekunya zaidi maeneo ya Machakos. Uwanja wa Machakos Stadium ukaloa maji ambapo Gor Mahia na KCB mchuano wao ukaahirishwa, ambapo ni mchuano ambao umefanyika siku ya leo ambapo Gor Mahia wamepata ushindi wa bao 1-0. Na Shabana FC jana walifanikiwa majamaa kutoka maeneo ya Mombasa wanajulikana kama Bandari FC mabao 3-1, na Nairobi City Stars na Police FC wakatoka sare ya 0-0. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa umenoga zaidi kati ya Shabana FC. Kumbuka ya kuwa walikuwa wana mtanange kule maeneo ya Gusii Stadium. City Stars wakatoka 0-0 na Police FC, na mechi ama mchuano kati ya Gor Mahia na KCB ukaahirishwa. Kisa na maana mvua ilikuwa imekunya maeneo ya Machakos na ikapelekea uwanja wa Kenyatta Stadium Machakos kuloa maji. Kwa hiyo wakati huu ukiangalia vizuri unapata kama Gor Mahia wamepanda hadi nafasi ya tatu baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KCB. Nafasi ya kwanza katika jedwali la Kenya Premier League, Kenya Police wanachukua nafasi ya kwanza na alama 49, alafu wanafuatwa unyo kwa unyo na Tusker FC ambao wanafuata na alama 48. Gor Mahia nambari 3 kwenye jedwali hili na alama 46, alafu Shabana na KCB, Shabana nambari 4, KCB nambari 5, lakini wote wako na alama 44. Nambari 6 ni Kakamega Homeboyz alama 38, alafu AFC Leopards IC wako na alama 37. Sofapaka wanaofuata unyo kwa unyo na alama 36, alafu Bandari FC pia wanakabana ko bado na Sofapaka, ijapokuwa ukiangalia vizuri unapata kama kuna zile mechi ambazo Bandari FC wamepoteza zaidi kushinda Sofapaka. Sasa Bandari FC wako katika alama ama wako katika nafasi ya 9 na alama 36, alafu Mathare United the Slum Boys wako na alama 33, nambari 10. Sugar alama 29 wameshikilia nambari 12. Alafu kwenye hili jedwali Ulinzi yani wanajeshi wako katika nafasi ya 13 na alama 28. FC Talanta alama 26 wako nambari 14, alafu Posta Rangers alama 25 wako katika nambari 15. Alafu kwenye hili jedwali Murang'a Seal wako na alama 25, wako katika nambari 16 katika hili jedwali. Alafu Bidco na City Stars ebana, sasa Bidco wako katika nafasi ya 17, alafu City Stars wanafunga jedwali kwa kuwa wa mwisho zaidi. Kwa hiyo ni ligi kuu ya Kenya na kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua nini kinafanyika na nini akifanyiki, na pale ambapo tunaweza weka pembejeo 1 2 3 kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo Gor Mahia wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KCB, na ni mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa Kenyatta maeneo ya Machakos. Kumbuka ya kuwa huu ni mchezo ambao ulifaa ufanyike jana, ijapokuwa mvua kubwa ilikuwa imekunya maeneo ya Machakos na kupelekea uwanja kuloa maji. Sasa goli la Gor Mahia lilitiwa kimiani na mchezaji ambaye anajulikana kama Austin Odhiambo. Kwa hiyo Gor Mahia 1 KCB 0. Hii ni Habari 254 na vile vile Simulizi KE.
Na kile ambacho tunachokiita Bonga Tube, kwa maana hapa tunaongelelea vitu vingi ambavyo vinakuhusu kuhusu michezo, burudani, mahojiano na vile vile umbea, vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa, vinahusu masters wetu, michezo, timu tofauti tofauti na hata wanasiasa wetu ambao mara nyingi huwa tunasema kuwa wanazingua, ijapokuwa wao pia huwa wanajaribu kwa uwezo wao kuhakikisha kuwa mambo yako sawa katika uongozi wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo ni Habari 254, ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi: Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Ukifika pale una share, una like, una subscribe na vile vile unawajuza wana wale ambao wako kule magetoni, vijiweni na mitaani kuhusiana na channel hizi, wa like, wa share na vile vile wa subscribe. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Kati na kati kwake Austin. Chezewa foul na Francis Duor. Anajua kuficha mpira Austin Odhiambo. Ameficha uzuri. Kutoa mbutu Austin akawa mwepesi kwenda. Austin anaipiga nafasi ile ameka. Boniface Munyasa alitolewa timing na aliyekimbia mbele yake. Anasema iwe jioni iwe asubuhi watafunga tu. Austin Odhiambo, Rolls Royce nasomea wenzake, boli inapitaje hapo? Francis Kahiro sinisamehi kama ipenda hiyo, amesema sawa kabisa. Mashabiki wachache wanajitokeza hapa na wanapoa furaha, wanapoa zawadi ya wao kurauka kuja katika kaunti ya Derrick Otieno amechezewa madhambi kutoka uzuri, akachezewa foul na Samuel Kapeni. Sema subiri kwanza, badiliko lisifanyike, labda wanatarajia kitu kutoka kwenye mpira huu. Francis Kahiro ni mzuri wa vichwa, hapa ndipo alipopata goli lao Kogalo, na kwenye lango hili hili labda ni nafasi kwao nao pia KCB kucheka na wavu. Kinyanjui James anaipiga mwenyewe. James, oh! Alimuona alipokuwa amesimama Gad Matthew. Amesema iko sawa.
Umezungumza kuhusu consistency na ndiyo bado haijaonekana kwa sababu michezo mitatu win, draw na leo mnapoteza.
Yeah, nadhani tumepoteza mchezo wa leo, but through set piece. It's so unfortunate tunapoteza through set piece which tumefanya kazi sana, lakini in all general na vijana wamecheza vizuri, ni ile tu tumekuwa na luck today, tumekuwa na luck today, manake you see we created so many chances na wamejaribu vizuri, ni ile goalkeeper amecheza smart, saa zingine zimegonga mwamba, so it's just hard luck kwa game ya leo, but in general naona vijana wamecheza vizuri.